Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 14 ya mwezi Machi mwaka 2024 siku ya Alhamis, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya GEITA GOLD, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utachezwa saa 2:15 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki, ambapo kuelekea katika mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya soka ya Yanga sambamba na klabu ya soka ya GEITA GOLD. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako unaiona klabu gani ikienda kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Hebu tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako, kisha like video yetu. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya GEITA GOLD kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania, Yanga Sports Club ndiye kinara akiwa amecheza mechi 18, ameshinda mechi 16, ametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja tu. Yanga amefunga mabao 47 na yeye kuruhusu mabao 9 wakiwa na alama 49 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Wanakuambia karibu katika show za 5G. Lakini GEITA GOLD yupo katika nafasi ya 13 ambapo Geita amecheza mechi 20, akitoa sare michezo 6, akishinda mechi 5, akipoteza mechi 9. GEITA GOLD amefunga mabao 14 naye kuruhusu mabao 23 akiwa na alama 21 katika nafasi ya 13 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na historia inaonyesha Yanga na GEITA GOLD zimekutana mara sita. Katika mara sita hizo Yanga ameshinda mara zote, yani Geita kiufupi hajawahi kushinda wala kuambulia sare mbele ya Young Africans ama timu ya wananchi. Na mechi ya mwisho kukutana ilikuwa ni mechi ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC msimu huu, mchezo uliochezwa tarehe 7 mwezi wa 10 2023, ambapo Yanga alimfumua goli 3-0 katika uwanja wake wa nyumbani GEITA GOLD pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Kwa hiyo Yanga anaonekana kuitawala zaidi mechi dhidi ya GEITA GOLD, yani kiufupi ameshinda kwa 100% mechi zake zote ambazo amekutana na GEITA GOLD. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya GEITA GOLD kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, wenyewe wana Yanga hupenda kumuita profesa, miongoni mwa makocha ambao ni wataalamu kweli kweli, Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza mbele ya GEITA GOLD. Fahamu golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Otoula Kwas, namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Ibrahimu Abdullah Bacca, namba 5 ni Lekepitano Bakari Nondo Mwamnyeto. Kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Winga namba 7 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Stephane Aziz Ki. Kiungo namba 8 ambaye Yanga atakwenda kuanza naye ni mchezaji Mudathir Yahya Abbas. Eneo la mshambuliaji namba 9 Yanga watakwenda kuanza na Kennedy Musonda. Namba 10 atakwenda kusimama Pacome Zouzoua. Eneo la winga namba 11 atakwenda kusimama mwenyewe Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi la Yanga ambalo litakwenda kupepetuana ama kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya GEITA GOLD kutokea mkoani Geita. Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa kikosi hiki unaiona Young Africans ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.